Kukaribishi katika simulizi fupi ambayo inaitwa Niliacha Usista Nikawa Mchawi. Simulizi hii imetungwa na Irene Mwamfupe Ndauka. Anapatikana kwa simu nambari 0767207525. Lakini kabla sijaweza kuendelea kujuza kwamba simulizi hii ni ya kweli msikilizaji. Hivyo utakapoweza kusikiliza simulizi hii kuanzia kipande cha kwanza mpaka kipande cha mwisho, ufahamu ya kwamba simulizi hii ipo kwa ajili ya kuweza kuelimisha jamii kupitia vitu mbalimbali. Mtunzi Irene Mwamfupe Ndauka aliandika kitabu cha simulizi hii mwaka 2014 kutokana na kwamba aliweza kusimuliwa kisa hiki kutoka kwa mhusika mkuu wa simulizi hii ambaye anaitwa Bena. Na basi nimekuletea leo simulizi hii kwa njia ya sauti, ni mimi Jonathan Alex, lakini pia sitakuwa peke yangu, nitakuwa na ndugu yangu pengine ambaye utaweza kumsikia mahali hapa tukikuletea sadakta kabisa simulizi hii ambayo inaitwa Niliacha Usista Nikawa Mchawi. Karibu sana. Unaweza kupata simulizi zetu katika upande wa Jonathan TV Online, upande wa YouTube channel, lakini pia pale tu utakapoweza kudownload Android app ya Jonathan Online TV katika upande wa Play Store, bila kusahau utakapoweza kupata app hii katika upande wa App Store, katika upande wa Instagram, Twitter, lakini pia na TikTok napatikana kama Jonathan_Alex. Karibu katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii, Niliacha Usista Nikawa Mchawi. Mimi naitwa Alex. Si jambo la kawaida kutokea, lakini nadhani asili ya mama yangu ilichangia sana, kwani kidogo kidogo nilianza kushawishika na kuamini ya kwamba nitaingia kwenye shughuli yenye mamlaka kuu kuliko ya kumtumikia Mungu.
Kifupi naitwa Benadeta au Bena, kama ambavyo nyumbani walizoea kuniita. Ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwenye familia yenye watoto 11. Nilizaliwa mwaka 1969 Mjisani mkoani Tanga. Baba yangu alikuwa akifanya kazi mamlaka ya bandari Tanzania, kituo cha Tanga. Mama alikuwa wa nyumbani, lakini mara nyingi alikuwa akisafiri kwenda kwa mama yake Kabuku.
Ndivyo alivyoanza kusimulia Bena. Anaendelea, nilipomaliza elimu yangu ya kidato cha 4, baba aliniuliza nataka kufanya nini, kamjibu utawa, yaani usista, ndiyo kitu kilichomo ndani ya moyo wangu. Alishtuka sana, kwani mimi ndio nilikuwa mtoto wake wa kwanza. Sasa aliamini baada ya masomo yangu ningeanza kufanya kazi na kusaidia familia, lakini maneno yangu yakawa sio. Bena, ina maana unataka kuwa upande wa kufanya kazi ya Mungu? Aliuliza baba yangu, nikamjibu asoa, lakini alikaa kimya kwa muda akionyesha kutafakari, lakini mwisho akasema atanipa jibu jioni mama akiwepo. Siku hiyo mama alikwenda Kabuku kwa mama yake mzazi, yaani bibi yangu. Lakini pale pale nikamuuliza baba ni kwa nini mama amekuwa na safari ya Kabuku kila mara? Akajibu si kwa mama yake. Nikamwambia hata kama ni kwa mama yake, lakini si kwenda kila wakati. Yeye kwa wiki alikuwa anakwenda Kabuku mara 4. Nilikwenda chumbani kwangu, ila nafika tu nilishtuka, nilihisi kama nimemwona bibi kitandani akiniangalia kwa uso wa hasira. Nilitoka mbio huku nikipiga kelele, baba akakasirika, maana na yeye alikwenda chumbani kwake akaja sebuleni huku akiniuliza kuna nini nimeona.
Nimemwona bibi kitandani baba.
Wapi? Baba alinipita kwa kasi mpaka chumbani kwangu. Wakati alipotoka akaniuliza, mbona sijamuona? Wewe ulimuona akifanya nini?
Amekaa kitandani.
Ulisalimiana naye?
Jamani baba, nitasalimiana na bibi wakati sikumuona akiingia. Si yupo Kabuku?
Naamini kabisa baba alihisi swali lake kwangu limejikanyaga. Akanyamaza, lakini akisema kuwa hajamuona. Huenda ni mawazo yangu kwa sababu tulitoka kumzungumzia muda mfupi uliopita. Basi muda ulikwenda huku nikiwa namsubiria mama. Kwa shauku nilimsikia baba yangu akinijibu nini kuhusu mtazamo wangu kufanya shughuli ya kumtumikia Mungu. Ilikuwa sasa ni saa 12 kamili za jioni. Mlango mkubwa ulisukumwa, akaingia mama. Nyuma yake alifuata bibi. Nikashtuka na kukimbia chumbani kwangu. Mama akaja mbio mpaka chumbani kwangu na kuniambia, hiyo tabia yako ni mbaya sana Bena. Wewe hutakiwi kuuliza maswali mengi. Mimi ni mama yako, yule ni bibi yako. Hata wewe unapaswa kujua mimi ninaendeleaje. Sikumuelewa kabisa mama kwamba alikuwa na maana gani kusema vile. Kila nilipojaribu kukumbuka maneno yake yanaunga kutoka wapi, sikupata jibu lolote. Baba yako yuko wapi? Aliniuliza mama, nikamjibu sifahamu, lakini hakutoka muda mrefu sana. Mama akafungua mlango na kutoka chumbani. Nikabaki peke yangu. Swali kubwa akilini kwangu ni je, mimi na mama kuna ugomvi gani ulitokea? We Bena, mama aliita kwa sauti ya juu akiwa jikoni.
Be mama.
Njoo haraka sana. Nilikwenda jikoni nilimkuta mama amekwenda na bibi. Walikuwa wakikata nyama. Bibi ameshika kama vile anakata.
Shikamoo bibi.
Nilimsalimia huku nikifanya ishara ya kupiga magoti. Bibi hakuitikia wala kuniangalia. Alikaza macho kwenye nyama yake iliyokuwa inakatwa. Nenda kachote mchele uchambue, mama aliniambia. Kusema ule ukweli, Nilijisikia vibaya mno moyoni mwangu nilivyojua mimi mama aliniita ili nimsalimie bibi, lakini badala yake kumbe aliniita ili anitume. Na bibi alivyokaa kimya bila kuitika, nikajua yeye angesema chochote. Nilitoka kwenda kuchota mchele kwenye korido na nikapishana na baba akiingia. Mama amerudi.
Ndiyo baba, lakini amerudi na bibi.
Niliuona uso wa baba kama umeshtuka vile, lakini sikujua alishtuka kwa sababu gani. Je, ni kwa sababu ya bibi kuja au kuna kitu kingine? Akapitiliza kwenda hadi jikoni ambako alikuwepo mama na bibi. Na sasa hivi ilikuwa ni saa 3 kamili za usiku. Nakumbuka nilikuwa chumbani kwangu nataka kulala. Mama aliniita nikatoka nikamkuta amesimama. Baba yako anakuita. Tuliongozana na mama hadi sebuleni ambako nilimkuta baba amekaa. Bena, baba aliniita nikiwa nakaa.
Abe baba.
Nimeongea na mama yako kuhusu ule mpango wako. Kimsingi hata yeye amekubali kwamba ukawe sister. Kabla sijasema asante nilimsikia bibi chumbani aliko akicheka sana. Mama na baba wakashtuka. Mama anacheka nini? Baba aliuliza. Hata mimi sijui, alisema mama huku akiondoka kwenda chumbani kwa bibi. Mimi moyo wangu ulinikurupuka, nikawa na wasiwasi, moyo wangu ukajaa hofu. Baba akinikazia macho kama aliyekuwa akiniambia endelea. Mara mama alirejea na kukaa, lakini baba hakumuuliza bibi alikuwa akicheka nini. Nilitoka kwenye kiti na kupiga magoti sakafuni huku nikisema asanteni wazazi wangu. Nimefurahi kwani nimetimiza ndoto zangu za miaka yote. Sawa mwanetu, sisi tunakupenda sana, ndio maana tukaona tukukubalia na wewe, kwa kuwa wewe ndiye unayejua maisha yako yatakavyokuwa, alisema baba huku akisimama kuashiria kwamba alishamalizana tayari na mimi. Baada ya kuondoka baba, nilimgeukia mama na kumuuliza kisa cha bibi kucheka chumbani mwake. Hayakuhusu Bena, tena usimfuatilie mama yangu ho. Mama alikuja juu huku akiniita, naamini hata baba alisikia kule alikokuwa amekwenda. Nilimshangaa sana mama, nilihisi amebadilika ghafla sana. Nilijikagua katika maeneo mbalimbali ili kujua nilikosea wapi, lakini sikupata jibu. Kila eneo nilijiona kabisa niko sawa. Basi mipango ilifanyika, wazazi wangu walijipanga. Baada ya miezi 3 mbele, nilikwenda kwenye chuo kimoja mkoani Ruvuma ambako mwaka wa kwanza ulikuwa ni wa majaribio. Mwaka wa pili nilianza kuvaa kile kiremba kichwani. Miaka mingine miwili ilikuwa ni ya ukamilifu wa kiroho. Nilikaa pale pale kwa muda wa miaka 4. Nilipomaliza nilipewa utumishi wa mwaka mmoja kule kule Ruvuma kwenye mji mmoja wa Songea katika kanisa moja. Baadaye nilipelekwa Iringa ambako niliungana na masista wenzangu waliosomea mkoani Tanga na Mwanza. Tanga walikuwa watatu, Mwanza walikuwa wawili, na mimi niliyetokea Songea na mwenzetu mmoja. Siku 7 za kuanza utumishi wa pale. Siku hiyo usiku kabla ya kulala tulisali kama ilivyokuwa kawaida ya maelezo ya vitabu vya Mungu na sheria za utawa katika mambo ya kiroho. Lakini tulipomaliza tu, mimi nilipatwa na hisia ya kuinua uso wangu juu na kuutazama ukuta. Nilishtuka na kumwona njiwa akiwa ameng'ang'ania. Nilihamaki na kusema, jamani, huyo njiwa kwenye ukuta ameingiaje? Wenzangu nao waligeuka ukutani ambako nilielekeza kidole, lakini wakanicheka na kusema nina usingizi, ndio maana naona ndoto nikiamini ni kweli. Wakati wenzangu wakinishangaa na kunikebei kwa maneno hayo, yule njiwa pale ukutani hakuwepo. Hilo lilinishangaza zaidi, nilibaki nimesimama nikishangaa. Midomo yangu ilikuwa wazi kwa mshangao huo. Mwili ulitetemeka, lakini mwenzangu hakujua. Ndipo mwenzangu mmoja anaitwa Sister Marieta akaniambia nikae chini kwanza. Baada ya kukaa, aliwaambia wengine ya kwamba amebaini nilichokisema ya kwamba nimeona njiwa ukutani ni kweli na wala si usingizi kama walivyonitania wenyewe. Sister mmoja anaitwa Anna Maria akaniuliza kama tukio kama vile liliwahi kunitokea siku ya nyuma. Nikakataa, lakini sijui kwa nini kichwani mwangu nikahisi nachezewa, ingawa sikumjua ni nani ambaye alikuwa akinichezea. Basi tuliingia vyumbani na kulala mpaka kukakucha asubuhi bila kumuona kwa mara nyingine tena yule njiwa wa ajabu. Lakini niliendelea kuwaza kichwani mwangu ya kwamba ilikuwa ni nini. Na sasa ni miezi 6 mbele. Siku moja nilikuwa nafua, ghafla mbele yangu akatua njiwa tena kama yule yule. Nilishtuka sana nikakimbia eneo lile na kwenda kusimama mbali, maana hapo nilikuwa nafua, nilikuwa peke yangu. Nilikwenda kusimama mbali kidogo huku nikiwa na sala ya Salamu Maria kimoyomoyo. Nilibaini kuwa yule njiwa alikuwa na kikaratasi cheupe shingoni. Niliogopa zaidi, nikakimbia ndani kuwaita wenzangu. Sister Marieta ndiye aliyekuwa mbele ya wote. Wote kwa pamoja tulikuwa tukisali, wengine wakisali Baba Yetu, wengine Salamu Maria, wengine Atukuzwe Baba. Cha ajabu hatukumkuta yule njiwa pale nje. Nilipokuwa niko ninafua, wenzangu wakanigeukia na kuniangalia kwa macho yenye kuniuliza yuko wapi yule njiwa. Nilibaki nimeduaa sijui la kuambia. Siku hiyo nilishindwa kabisa na sina la sina amani. Nilikumbuka sana nyumbani kwetu Tanga. Nilimkumbuka baba, nilimkumbuka na mama, nilikumbuka hata baadhi ya marafiki zangu niliokuwa nikisoma nao katika shule ya sekondari. Kitu kimoja cha ajabu zaidi ya siku hiyo ni kwamba baada ya kumaliza kufua sikuwahi kurejea nyumbani. Nilifanya kazi nyingine za nje ikiwa ni pamoja na kuhudumia usafi kwenye nyumba ya padri. Sasa hivi ni saa 11 kamili za jioni. Nilikwenda chumbani na kukutana na kituko kingine kitandani kwangu. Nilikuta karatasi nyeupe imekunjwa mara moja.
Nilichukua, nilipoifungua nikakuta imeandikwa hivi.
Kwako Bena, ni vizuri ukajitafakari ili ujue kama utumishi ulionao utaendelea kukufaa au uangalie maisha mengine. Mimi SM.
Nilijikuta nimeguna mwenyewe na kujiuliza kuhusu huyu SM ni nani na kikaratasi kimeingiaje chumbani kwangu na mlango nilikuwa nimefunga. Nilipiga magoti nikainua mikono yangu juu nikimwomba Mungu anikimbizie mbali balaa lile, lakini pia nilimwambia Mungu anijulishe huyu SM ni nani. Sikuambia kabisa masista wenzangu kuhusu tukio kama lile. Niliamua kulifanyia siri usiku ule ule, lakini usiku wa siku hiyo niliwahi kulala. Mwili haukuwa sawa kabisa. Kwanza nikiwa kitandani nilijisikia kama joto kali, lakini japokuwa mazingira ya mkoa wenyewe ni baridi, ulikuwa ni msimu wake kabisa, Julai. Ghafla nilipitiwa na usingizi kufumba na kufumbua. Bibi akasimama mbele yangu akiwa hana nguo hata moja.
Ha, bibi, umepajuaje hapa nilipo?
Bibi alicheka kama vile aliyekuwa akisema moyoni kwamba kupajua pale halikuwa swala lenye utata kwake. Hakunijibu, badala yake alinyoshea mkono wake kwa ishara kwamba niamke pale kitandani. Kabla sijaamka, nilimwamkia shikamoo, lakini bibi akatingisha kichwa chake kukataa shikamoo yangu.
Bibi, umekuja kwa wema au kwa ubaya?
Nilimuuliza bibi, nikamwona anabadilika ghafla sura yake. Meno yake yakawa marefu kama vile vijiko, macho yakatoka kwa usawa wa kikombe cha kahawa, midomo ikapanuka na kuwa kama bakuli ndogo. Sasa bibi akawa amenifuata pale kitandani huku akiwa ameinua mikono yake. Nilipiga kelele na kusema.
Bibi, unaniua.
Ghafla nikashtuka na kukaa kitandani. Cha ajabu, jasho jembamba liliendelea kunitoka. Moyo ulienda mbio mpaka nikajishika kifuani kama kujipima. Ghafla nikashtuka na kukaa kitandani. Cha ajabu, jasho jembamba liliendelea kunitoka. Naam, msikilizaji wangu, na huu ni mwisho kabisa wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu ambayo inaitwa Niliacha Usista Nikawa Mchawi, kama ilivyoweza kuandikwa na mwandishi wetu Irene Mwamfupe Ndauka. Utampata kwa simu nambari 0767205525, lakini pia nitakusimulia kwako nami msimuliaji Khadim kutoka hapa nchini Tanzania, naitwa Jonathan Alex. Napatikana kwa simu nambari 0745241191. Simulizi hii imebeba uhalisia kabisa katika kuweza kuelimisha jamii. Sikuwa peke yangu mahali hapa msikilizaji, katika sehemu hii ya kwanza nilikuwa sambamba na
Mernes Ernest.
ili kufahamu kilichoweza kuendelea mbeleni. Je, nini ambacho kiliweza kuendelea kwa Bena? Je, yule bibi yake alimuua au nini ambacho kiliweza kuendelea? Yote ni maswali yangu tu hayo msikilizaji, lakini pia kwa mujibu wa kuweza kupata kilichoweza kuendelea, ungana nami katika sehemu ya pili ambayo utaweza kupata hapa mwendelezo wake ili kuweza kufahamu kile ambacho kiliweza kuendelea. Lakini pia kama nilivyokujuza kwamba usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Jonathan Online TV ili kufahamu visa na mikasa kama hivi. Karibu katika sehemu ya pili, na mimi ninaitwa Alex.